Jay-Z ameshtakiwa Jumapili ya jana katika kesi ya madai kwa tuhuma za kumbaka msichana mwenye umri wa miaka 13 mwaka 2000, akidaiwa kushirikiana na Sean Diddy Combs. Mhusika wa mashtaka hayo aliyejulikana tu kama Jane Doe alidai unyanyasaji huo ulitokea baada ya kupelekwa kwenye sherehe ya baada ya tuzo za MTV Video Music Awards. Kesi hiyo ya shirikisho ilifunguliwa awali mwezi Oktoba katika mahakama ya wilaya ya kusini ya New York ikiwa na Combs kama mshtakiwa, lakini Jumapili ilirekebishwa na kumjumuisha Jay-Z. Wakili Tony Buzbee kutoka Texas ambaye aliwasilisha kesi hiyo hakutoa maoni yoyote. Jay-Z ambaye jina lake halisi ni Sean Carter alizitaja tuhuma hizo kuwa ni za kipuuzi katika taarifa ndefu ya Jumapili jioni na akadai kuwa Buzbee anajihusisha na tabia isiyo ya kitaaluma. Msemaji wa ofisi ya mwanasheria wa Marekani kwa wilaya ya kusini ya New York alikataa kutoa maoni kama ofisi hiyo inafuatilia kesi hiyo baada ya kuonyeshwa ripoti ya NBC News kuhusu mashtaka hayo. Buzbee amewasilisha mashtaka kadhaa miezi ya hivi karibuni, yote yameficha majina ya walalamikaji, akimtuhumu Combs kwa unyanyasaji na ubakaji. Hii ni kesi ya kwanza ambapo amemtaja mshtakiwa mwingine maarufu. Katika taarifa, wawakilishi wa kisheria wa Combs waliita mashtaka hayo kuwa mbinu za kutafuta umaarufu bila haya zilizobuniwa ili kuwatoza malipo watu mashuhuri wanaoogopa kuenezewa uongo kama vile uongo ulivyoenezwa kuhusu Combs. Kama timu yake ya kisheria ilivyo hapo awali, Bwana Sean Combs ana imani kamili na ukweli na uadilifu wa mchakato wa mahakama. Mahakamani ukweli utadhihirika. Bwana Combs hakuwahi kumdhulumu kingono au kufanya biashara ya binadamu na mtu yoyote, mwanaume au mwanamke, mtu mzima au mtoto, ilisema taarifa yao. Kabla ya kesi hiyo kurekebishwa Jumapili, Jay-Z alipokea barua kutoka kwa wakili wa mlalamikaji akiomba upatanishi wa swala hilo. Buzbee aliandika kwenye mashtaka hayo. Kesi hiyo inadai kuwa mwaka 2000 Jane Doe alipokuwa na miaka 13, Combs na Carter walimbaka katika sherehe ya nyumbani baada ya tuzo hizo. Mlalamikaji anatafuta fidia isiyojulikana. Kesi hiyo imewasilishwa chini ya sheria ya kulinda waathiriwa wa ukatili wa kijinsia ya New York. Sasa na kusomea statement yote ya Jay-Z baada ya shtaka hilo kutolewa Jumapili. Wakili wangu alipokea jaribio la kuni blackmail ambalo waliliita barua ya madai kutoka kwa wakili aitwaye Tony Buzbee. Alifikiria kuwa madai haya na uchunguzi wa umma yangenifanya nitake kusuluhisha swala hili. Hapana bwana, ilileta athari tofauti kabisa. Ilinifanya nitake kukuonyesha kwa hadhara jinsi ulivyotapeli wa kweli. Kwa hivyo hapana, sitokupa hata senti moja. Madai haya ni mabaya sana kwa asili kiasi kwamba nakusihi uwasilishe mashtaka ya jinai, siyo ya madai ya kiraia. Yeyote angefanya uhalifu kama huu dhidi ya mtoto anapaswa kufungwa gerezani, sio? Waathiriwa hawa wanaodaiwa wangehitaji haki ya kweli ikiwa hayo ndiyo yaliyotokea. Mwanasheria huyu ambaye nimefanya uchunguzi kidogo kumhusu, inaonekana ana mtindo na michezo ya aina hii ya kidhahiri. Sina wazo lolote jinsi ulivyokuwa binadamu mwenye tabia ya kushangaza hivi, Bwana Buzbee, lakini nakuhakikishia kuwa nimekutana na watu wa aina yako mara nyingi kabla. Nimejiandaa vilivyo kukabiliana na watu wa aina yako. Unajidai kuwa ni mwanajeshi? Wanajeshi wanajulikana kwa ushujaa wao, lakini huna heshima wala utu. Moyo wangu huvunjika tu kwa ajili ya familia yangu. Mimi na mke wangu tutalazimika kuwaelezea watoto wetu, mmoja wao akiwa katika umri ambao marafiki zake hakika wataona habari hizo na kuuliza maswali kuhusu madai haya, ukatili na tamaa ya watu. Nalia kupoteza kwa hali nyingine ya kutokuwa na hatia. Watoto hawapaswi kuvumilia mambo kama haya katika umri wao mdogo. Ni dhuluma kuwafanya kuelewa viwango visivyoelezeka vya chuki vilivyokusudiwa kuharibu familia na roho ya binadamu. Moyo wangu na msaada wangu unakwenda kwa waathiriwa wa kweli ulimwenguni, ambao wanalazimika kushuhudia hadithi ya maisha yao ikipambwa kama maigizo kwa faida ya huyu mfukuza magari ya wagonjwa aliyevaa suti ya bei rahisi. Umefanya kosa kubwa la maamuzi kwa kufikiria kuwa watu maarufu wote ni sawa. Mimi sitoki ulimwengu wako. Mimi ni kijana ambaye nilitoka katika project ya Brooklyn. Hatuchezi michezo ya aina hii. Tuna kanuni madhubuti na heshima. Tunawalinda watoto. Wewe unaonekana kuwanyonya watu kwa manufaa yako binafsi. Ni mtandao wako wa nadharia za njama, fizikia bandia tu, utakaoamini madai ya kijinga ambayo umeniwekea.
ambayo kama si kwa uzito wa swala la madhara kwa watoto yangekuwa ya kuchekesha. Natarajia kukuonesha jinsi nilivyo tofauti kabisa. Sasa hayo ni maneno ya statement ya Jay-Z kuhusiana na shutuma hizi za kujumuishwa kwenye kesi na Diddy kwamba walimbaka mtoto mwenye miaka 13. Hii ni story kubwa sana kwa sasa Marekani na duniani kwa ujumla. Ndio story ambayo watu wengi sana wanaizungumzia. Lakini pia kama ambavyo unajua mambo haya yakitokea, kuna watu ambao hureact mapema sana, akiwemo 50 Cent ambaye tunafahamu jinsi ambavyo amekuwa akimtania Diddy. So baada tu ya taarifa hiyo ya kufunguliwa kwa mashtaka dhidi ya Jay-Z, aliweka picha hii maarufu sana hii ambayo huwa inatumiwa kama meme, akiandika, "Okay, I don't know what's going on, but are we gonna still have the Super Bowl? I'm just asking for a friend." Sasa anamaanisha kwamba hajui ambacho kinaendelea, lakini je, tutaendelea kuwa na the Super Bowl? Kwa sababu Super Bowl halftime show huandaliwa ama mtu ambaye ana organize show hii huwa ni Jay-Z na kampuni yake ya Roc Nation, ambao ndio of course kwenye statement hii wao ndio wameiweka, kwa sababu Jay-Z hayupo Instagram, ana account lakini haitumiagi. Kwa hiyo Roc Nation ndio wamepost hiyo statement yake. Kwa hiyo Roc Nation wao ndio huwa wanatafuta kwa usimamizi wa Jay-Z, wao ndio huwa wanapanga ni msanii gani ambaye atatumbuiza katika Super Bowl halftime show, ambapo kwa mwakani atatumbuiza Kendrick Lamar. Kwa hiyo sasa 50 Cent ana kejeli hapa kwamba kwa hii kesi ambayo Jay-Z amefunguliwa, je, tutaendelea kuwa na Super Bowl ama vipi? Na pia naamini kwamba huu hautakuwa mwisho wa kejeli za 50 Cent dhidi ya Jay-Z kwa hiki ambacho kimetokea. Na mara nyingi sana pia Jay-Z amekuwa akitajwa tajwa kwamba pengine na yeye pia jumba bovu linaweza likamwangukia, na kweli imekuwa hivyo, lakini umeona yeye jibu lake limekuwa la tofauti kabisa. Ameandika yeye mwenyewe. Mara nyingi kwa mfano hizi ishi za Diddy, mara chache sana amekuwa akiongea yeye, tofauti tu na ile video iliyoonyesha akimpiga kesi, yeye alitoa video akiomba radhi, lakini mara nyingi kwenye hizi kesi zote wanasheria wake ndio wamekuwa akiongea, lakini kuonesha kwamba ni swala nyeti sana kwa Jay-Z pia naye kuonesha kwamba ameingizwa katika mashtaka haya ama katika kesi hizi ambazo zinachafua jina lake, amejibu yeye mwenyewe, na umeona tone yake kwamba hataki kabisa mchezo na kwamba yeye ni mtu tofauti, na akimwambia yule mwanasheria kwamba sio kila star ana tabia ile ile. Lakini vile vile umeona jinsi ambavyo amesema kuhusiana na watoto wake, kwa sababu ni kweli Blue Ivy sasa hivi ana umri ambao anaelewa kinachoendelea na shika simu, anakwenda shule, watu wataanza, watoto wenzake wataanza kumuuliza, je, kweli baba yako alimbaka mtoto wa umri wa miaka 13? Kwa sababu mtoto mwenye miaka 13 ni mtoto mdogo sana, si? Yani kwamba baba yake amehusika kumbaka binti ambaye ana umri kama wa kwake, kwa sababu Blue Ivy sasa hivi ana miaka 12, alizaliwa Januari 7 mwaka 2012. So ni same age hapo, na Blue anaelewa kinachoendelea. Kwa hiyo amesema hivyo kwamba kinachomuuma zaidi ni kwamba familia yake sasa, roho yake inaumia kwa sababu ya familia yake, na anasema inabidi awakalishe watoto wake, hasa hasa huyu mkubwa ambaye tayari anaelewa hivi vitu, kumuelewesha kwamba haikuwa hivi, lakini inamuumiza kwamba katika umri mdogo kama wa Blue Ivy na watoto wake wengine wawili wale wadogo wanapitia haya maswala kashfa kuhusu mzazi wao, kitu ambacho wao ni very innocent. Ndio amesisitiza pale mwisho. Hizi shutuma huwa sio nzuri sana kiukweli, kwa sababu inabidi athibitishe kabisa kwamba hakuhusika, na kama ambavyo amesema yeye pia, hii ni kesi ya madai, yani sio kama zile za jinai ama za Diddy ambazo zimemfanya sasa hivi yupo kwenye kizuizi akisubiria kesi yake kuanza kusikilizwa Mei 2025. Hii ni tofauti, na amesema kwamba kabla ya mwanasheria huyu kutoka nje na kusema, alimwandikia barua ama aliwaandikia barua wanasheria wa Jay-Z akisema wayamalize, yani kwamba bana, ndo hivyo, kuna hii kesi sasa, anataka umlipe kiasi fulani, tumalizane na hii yaishe. Kwa hiyo angelipa angeisha. Sasa Jay-Z anasema mimi sitaki ujinga, usipati hata senti. Kwa nini usipeleke kama mtu amebakwa, kama mtoto mdogo amefanyiwa kitendo hiki cha kikatili, inabidi apate haki yake stahili, kwamba nishtaki kabisa kwenye kesi ya jinai, sio ya madai kama ambavyo umesema.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amesema, na kwamba mtu inabidi sasa afungwe kwa sababu ya kosa hili. Kwa nini utake pesa? Na ndio maana amesema ana blackmail. Unajua blackmail ni kile kitendo ambacho mtu unajua kosa lake fulani alilifanya, inawezekana ni kweli ama uongo, lakini kwa sababu unajua hataki watu wajue, basi unamwambia, unakuwa unataka akupe kitu fulani ili usiseme na mambo kama hayo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Jay-Z anasema anafanyiwa na huyu mwanasheria Buzbee. So hii ni habari kubwa sana. Naamini kutakuwa kuna reports zingine za baada ya hapa, lakini kama Jay-Z pia ameingizwa katika masuala haya, basi kwa Marekani nobody is safe, kwa sababu hawa jamaa Diddy na Jay-Z ndio walikuwa ni wasanii wa hip hop wa mfano pale juu, wamefanikiwa, the billionaires, wamesaidia wasanii wengine, wana label, wana heshimika kwenye ulimwengu wa muziki wa corporate na kwingine. Tumeona tayari Diddy anguko lake. Sasa Jay-Z yeye naye pia anataka kuletewa jumba bovu. Je, atalikwepa? Na je, huu ni mwisho na au kuna jingine litatokea? Lakini pia kwenye ndoa yake na Beyonce mambo yakoje? So hayo ni mambo ambayo tusubiri tuone kama yatakavyokuwa na kwenda. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.